Naomba nianze na statement hii na utata huu ambao unaonekana ni kama Mbarikiwa ninakanganya nashughulika na mambo ya serikali ya siasa, nachanganya na mambo ya dini. Kwanza ifahamike kwamba mtu ambaye anatakiwa kukosoa pande zote na kuweka sawa pande zote ni mtu wa Mungu. Si kana kwamba ni halali kwa kiongozi wa serikali, kwa mtu wa serikali kukosoa watu wa Mungu ama kusifia watu wa Mungu, ila ni makosa kwa mtu wa Mungu kukosoa kiongozi wa serikali ama wa kisiasa. Lakini mbali kuliko ni kwamba kuna wahubiri ambao wapo duniani kupigania dini yao, kupigania kanisa lao na kutengeneza kanisa kuwa kubwa ili liwe na sauti serikalini. Lakini mimi nipo duniani ili kuikomboa dunia na kujaribu kurudisha utu wa mwanadamu aliokuwa nao hapo mwanzo, ambao ndio anaotakiwa kuishi nao. Ni kazi ngumu, umejipa kazi ambayo haiwezekani. Sasa sio mimi niliyejipa, mimi binafsi nilikufa tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2000. Mimi kama Mbarikiwa, mimi niliyezaliwa kwa wazazi mwaka 83 nilikufa 2000, mwaka 2000 tarehe 11 mwaka 2000 tarehe 16 mwezi wa 11 ndo nilipokufa. Huyu mwingine anayeishi, huyu ni mwingine, ni agent, alirudishwa ili akajaribu kutafsiri utu wa watu duniani ambao Mungu aliwaumba. Mimi si mtu ambaye nipo kutengeneza dini ya kikosi kazi cha Injili. Mimi ni mtu ambaye nipo kutafsiri utu wa mwanadamu bila kujalisha dini anayosali ilikotokea. Mimi natafsiri utu wa mwanadamu. Sasa nizungumzie kitu kimoja, na jambo lingine kabla sizungumza hicho ni kwamba ukitaka uhubiri haki, ukitaka uonye watu watende haki, kama una akili timamu, ni lazima hao watu ujue hiyo haki. Wengi wanataka kutenda haki, ila mazingira ya kutenda haki ndiyo ambayo sio rahisi. Kwa hiyo wakija kanisani na wasukuma wakatende haki, biashara zenu ziwe za haki, msitoe rushwa, biashara zenu ziwe za haki, msinyang'anye mtu, biashara zenu ziwe za haki, kazi zenu ziwe za haki, msionee watu. Lazima pia ujue mazingira yanayofanya wasifanye haki, na ikiwezekana utengeneze mazingira yanayofanya wasifanye haki. Mimi naweza kusema ni 100% mwanadamu anapenda kutenda haki, lakini mazingira wanayofanya kazi, wanakosimamiwa kufanya kazi, wanakosimamia kufanya kazi, walikojiajiri, ndiyo mazingira yanayofanya watu washindwe kutenda haki. Kwa hiyo ukiwa ni mhubiri mwenye akili timamu, huwezi ukawa unashughulika tu watu, nitawatenga, nitawafukuza, mimi mkitenda uovu huu nitawatenga, nitawafukuza. Lazima wasikilize kwa nini wanashindwa kutenda wema, na upige kelele, ujaribu kuenda kutatua mazingira yanayofanya hawa watu wasitende haki. Sasa nizungumze jambo ambalo mimi niseme nisingetamani tugeuke nyuma, nisingetamani tugeuka nyuma. Ilikuwa natamani tuendelee mbele tulikokuwa tunakwenda kulikuwa kwenyewe. Sasa naongea nini? Ni kwamba wakati wa Magufuli wote tuliumizwa, wengi tuliumizwa, wengi tuliumizwa. Kama kuna jambo ambalo mimi katika mambo niliyofuatilia kwenye ofisi za serikali Kama kuna jambo ambalo nilifanikisha kati ya mambo 10, 20, 30, ni jambo moja katika mambo niliyofanikisha kwenye ofisi za serikali. Nalo ni jambo gani? Nalo alikufanikiwa kirahisi, jambo la kuchimba kisima kwenye eneo la kanisa. Kuchimba kisima kwenye eneo la kanisa kwa mujibu wa sheria ilikuwa ni makosa. Hilo jambo mpaka kufanikiwa lilichukua zaidi ya miezi 4 mpaka kuruhusiwa lichukua zaidi ya miezi 4. Napo ni kwa kukuru kakara tafsiri za kisheria. Hii kwa mujibu wa sheria namba hii hapana, hii huyu ana tafsiri hii, huyu na hii, huyu ana hii, huyu ana hii, huyu ana hii. Unakwenda wilayani, unakwenda mkoani, unakwenda huku kuchimba kisima. Unaeleza mbona wengine wanachimba, sema sawa, usishughulike na wanaochimba. Lakini kisheria mjini pote, kisheria mjini pote, kwa mujibu wa sheria iliyopitishwa, kuna anayetakiwa awe na kisima pote mjini. Hiyo tu. Lakini mengine mengi kama si yote nilikwama. Mengine mengi kama si yote nilikwama. Lakini nachoonya ni kwamba Magufuli asitukanwe. Magufuli asitukanwe. Tulimlinda akiwa hai, tutalilinda kaburi lake, tutalinda jina lake. Alipokuwa hai ilionekana tunajipendekeza ili atukumbuke. Hayuko hai, hawezi kutusikia. Mimi binafsi Magufuli asitukanwe. Kweli kweli, Magufuli alikuwa afuati sheria. Mimi mbona nishai kusema akageuza siku hiyo hiyo pokuwa Morogoro. Mimi akusema kwamba jamaa anafuata utu, nachoangalia ni sheria ililenga nini. Alikuwa afuati sheria. Akasema hapana, mimi nafuata sheria. Hapana, alikuwa afuati sheria. Na mimi namsema alikuwa afuati sheria. Kwa mfano, kuzuia maandamano ni jambo, ni tendo la kisheria. Magufuli alikuwa afuati sheria. Mikutano ya kisiasa, kuzuia mikutano ya kisiasa, alikuwa afuati sheria. Lakini nakwambia Magufuli alikuwa anafuata kilichomaanishwa, kilicholengwa kwenye sheria. Kudhibiti, kuzuia, kukataa korona, sheria za korona. Alikataa sheria ya ulimwengu wote. Ulimwengu wote ulikuwa na namna moja, mwelekeo mmoja kuhusiana na mpango wa korona. Kwa sababu mimi nishakwambia mara kadhaa na mara zote nitakuwa nikisema hivyo, korona sio ugonjwa, korona ni mpango. Alikataa mpango wa korona, alikwenda kinyume cha sheria. Nini? Magufuli ni kweli alikuwa afuati sheria. Magufuli alikuwa anafuata kilichomaanishwa kwenye sheria, na ndio maana maamuzi yake yalikuwa ni ya kukwaza na kuumiza, na ndio maana alijitengenezea maadui kila kona. Yaani yeyote, semaji mmoja alinishauri akasema, kitendo kinachokufanya wewe ukwame mambo mengi mema unayotaka ungefanya ni kitendo kinachoonekana uko wazi, uko upande wa Magufuli. Na ukumbuke unaongoza watu wenye interest tofauti, wenye vyama tofauti. Kaambia hapana, mimi siongozi watu wenye interest tofauti na vyama tofauti. Naongoza watu wanaotaka kuwa na utu. Yeyote asiye na utu hawezi kushikamana nami. Mimi siongozi, mimi sio mwanachama wa chama chochote, na kiujumla huwezi ukakaa kikosi kazi cha Injili ukiwa na chama chochote, ibada zikawa nyepesi, ikawa salama. Alikuja binti ambaye alitoka chama fulani, alikuwa na cheo cha juu sana. Alipofika akasema wewe endelea tu, lakini kwa vyovyote vile Utaachana na masuala ya vyama, utaachana navyo. Kwa hiyo akasema huyu kiongozi mmoja, mngwana mmoja, alipoona na fight jambo fulani na fight jambo, akasema wewe, imeonekana huko upande wa Magufuli, ndio maana huwezi kufanikisha hilo jambo. Unaungwa mkono, yani unaunga mkono Magufuli. Na kwa maana nyingine ni kwamba huyo Magufuli yuko kinyume cha watenda kazi, watendaji wengi. Lakini ninachosema, tulimlinda akiwa hai. Hatukuwa tunalinda mkate, tulikuwa tunalinda utu. Alikokuwa anatupeleka, tulikokuwa nakwenda kulikuwa sahihi sana kuliko wakati mwingine wowote tangu Tanzania iwepo. Alikuwa ni zaidi ya Nyerere Magufuli. Alikuwa ni zaidi ya Nyerere. Alikuwa anatimiza maono ya Nyerere na picha ya Nyerere na namna ambayo Nyerere alikuwa anatamani bila kujua afanyeje. Magufuli alikuwa anatamani na kujua afanyeje. Sasa kuona mtu anamtukana kwa sababu hawezi kujitetea, kujaribu kufifisha lile kusudi pana lilokuwa nalo, jina lake, kazi yake haitakufa. Alikotaka twende kulikuwa kuzuri kuliko kuzuia maandamano. Wengi tuliumia. Na yeye alikuwa anasema kwamba kuna watu wataumia. Kuna watu mtaumia, lakini tujikaze. Kuna mahali tutakwenda. Wengi tuliumia bwana. Wengi tuliumia. Ila ninachosema si kana kwamba huku tunakokwenda ndo rahisi. Si kana kwamba ndo rahisi. Kwa sababu kufuata sheria ni akili ya kitoto sana. Kufuata sheria ni akili ya kitoto sana. Mi nasemaga wanaofuata sheria ni wale wenye roho mbaya. Wanaofuata sheria, kwa sababu sheria ni ukuta. Sheria ni ukuta. Ni mahali tu pa kuzuia mtu ajue dhambi, ajue uovu, ajue mwisho kwamba uhuru wako wote huku uishie hapa. Lakini kiujumla uwezo ukataka wote tukae kwenye sheria. Mtu yoyote huanza biashara huweka utaratibu fulani wa kula, kutumia, kufanya kazi, inakuwa ni sheria. Lakini mtazamo wake unakuwa sio apate sawa na sheria na utaratibu aliyoweka. Anatamani apate zaidi, zaidi ya matarajio yake, zaidi ya matarajio yake. Sasa shida ya wanaotaka kufuata sheria, sheria sio mbaya, sheria ni ukomo. Biblia inasema kwamba sheria ni ili kutambua dhambi, kutambua kosa. Lakini kutoka hapa lazima uwe mtu ambaye unakwenda mbali na sheria, mbali, unakwenda kwenye kusudi la sheria, kusudi la sheria, mbali na sheria unakwenda kufanya mara mbili, ndo kuwa juu ya sheria. Ndo maana Biblia kuwa juu ya sheria, kwa maana imesema akulazimishaye kwenda maili moja nenda naye mbili. Yaani akulazimishaye kwenda maili moja kwa kusudi jema, kwa jambo jema, kwa maana nzuri, nenda naye mbili. Biblia haijasema kulazimishaye kuzini na, yani kulazimishaye kutenda lolote. Hata kulazimisha kuzini na mwanamke mmoja, zini nao wawili. Akulazimisha kuua mmoja, uua wawili. Akulazimisha kutukana tusi moja, tukana. Kulazimishwa pale kulikuwa kwenye eneo la akulazimishaye katika jambo jema, nenda naye mara mbili yake. Kwa hiyo mtu kabisa, mtu wa Mungu, mtu wa Mungu hawezi kuwa juu, hawezi kuwa ndani ya sheria, chini ya sheria, sheria ikawa juu yake. Kwanza sheria itungwe na wanadamu alafu iwe juu ya wanadamu. Ni tafsiri mbovu ya kishetani, ya kitoto, dhaifu, ya kijinga. Hakuna aliye juu ya sheria, wote tuko chini ya sheria. Kitu kitengeneze mwenyewe alafu kikuweke chini. Jamani, hebu turudi kwenye maana kamili. Turudi kwenye maana kamili. Sheria ipo Kutupa mwongozo kwamba hata tukikwama hapa tusivuke. Hata sheria ndo maana yake, hata tukikwama, lakini lengo na madhumuni tufanye zaidi, tufanye zaidi. Kuna nani angetarajia angeweza ndani ya miaka 5 ile akahamisha serikali? Ile ilikuwa zaidi. Kununua ndege ile ilikuwa zaidi ya matarajio. Kujenga bwawa la umeme, kujenga reli ya mwendo kasi ya treni ya spidi. Nani angetarajia vingefanyika? Kama mnasema ni ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya nini? Ilani zipo siku zote, zipo siku zote. Sasa nachosema hapa, nimeona watu ambao sasa nazunguka, alizuia maandamano, zuia mikutano ya kisiasa, kwa anajenga alijenga uwanja wa ndege Chato, Sasa wewe utakaye kuna kosoa hayo, wewe makosa yako, wewe makosa yako huna wewe, wewe huna, wewe huna, wewe huna, wewe huna, wewe huna, wewe. Alizuia maandamano. Maandamano kweli ni ya kisheria, ni kisheria, lakini wapi maandamano ya haki ya kudai haki yalifanyika? Hapa kutokea uporaji, uvunjifu wa sheria na uharibifu zaidi. Wapi maandamano ya kudai haki? Acha maandamano ya kupongeza, maandamano ya kudai haki wapi yalifanyika? Hayakuvunja sheria, yanaanza kama ya amani, kwa sababu wadau wakubwa wa maandamano ni masera. Wadau wakubwa wa maandamano ni masera. Wapi maandamano yalifanyika ya kudai haki? Hayakuishia kwenye uvunjifu na uharibifu wa sheria yenyewe, uvunjifu wa sheria. Lazima ukae chini ujue sheria ilimaanisha nini. Sheria ililenga kuzuia uharibifu zaidi, uharibifu zaidi. Lakini sheria haijalenga mtu anayetenda wema naye arudi kwenye sheria, anayetenda zaidi ya sheria ilivyolenga, anayefanikisha zaidi ya sheria ilivyo. Ndio tafsiri ya wasomi wetu. Yaani jambo lako ni jema, jambo lako ni jema, lakini sheria inakataa. Jambo lako, sheria ikatai jema nyie, sheria ikatai jema. Amka msomi, amka, amka. Najua upo hapo kulinda kitumbua, upo hapo kulinda, lakini utu wako, utu wa wanadamu, utu wa watu ni muhimu kuliko kitumbua chako, cheo chako, nafasi yako. Amka wewe. Sheria ipo kwa ajili ya kuzuia uovu, uovu haipo kuzuia wema. Swala jua katika wema huu kuna kusudi gani mbele juu ya mtu huyu, ndani ya mtu huyu. Sheria kipande kikubwa inatungwa kwa hila. Kuna mtu anakuwa na masilahi fulani na kifungu fulani. Sheria kuna wakati inatungwa kwa ili ituvushe eneo fulani kwa sababu ya utata fulani. Baada ya pale kuna jambo pana zaidi. Anayetunga sheria sio upeo wa mwisho wa mwanadamu kufikiri. Sijajua anaongea nini hapa. Najua naweza nikawa naongea vitu vya mbali sana, vya mbali sana. Lakini sheria zinapotungwa na wabunge, zinapotungwa na zinapopitishwa kwenye halmashauri mbalimbali, zinapopitishwa kwenye majeshi mbalimbali, zinapopitishwa kwenye maeneo mbalimbali, sio upeo wa mwisho, upeo wa mwisho wa mwanadamu kufikiri. Sio hatima. Manake anajaribu kusema hata tukikwama, yule anayetunga kwa kusudi jema, tuishie hapa. Amkeni nyie mnaolinda vitumbua nyie. Amkeni nyie mnaotekeleza mambo, tuendeni mbele, tuendeni mbele. Tunahitaji maamuzi ya busara, ya hekima na utu. Si kana kwamba tusiwe na sheria kabisa. Hapana, sheria lakini tuiache mbali, tuiache mbali. Maandamano ni haki ya kikatiba na kisheria. Kinachotokea kwenye maandamano, kwa hiyo ufanyeje? Uruhusu ukajipe kazi nyingine ya kujenga baada ya uharibifu, ama uzuie ili lengo la ile sheria litimie. Jambo mikutano ya kisiasa. Yaani kila siku badala ya kutengeneza watu ambao wataelimisha watu kwa njia ya kazi na mafanikio makubwa, kila siku tuwe mabarabarani wote tunaongea, wote wote ni mkutano hapa, mkutano pale, mkutano hapa, ni matusi, matusi. Huyu hafanyi vizuri, hafanyi vizuri, huyu hafanyi vizuri, huyu hafanyi vizuri, hafanyi, anakosea hapa, anaharibu hapa, anakosea hapa, anaharibu hapa. Wewe hivi njia ya kuonyesha kwamba huyu mtu anakosea kweli ni kuongea tu. Kwa nini usifanye wewe, usifanye sasa wewe kwenye lichama lenu hilo, lichama lenu sasa ndio mfanye, gawieni watu hela, gawieni watu hela, gawieni watu wenu wawe matajiri, wawe matajiri, ndio tujue huyu atakiwa aongoze kwa sura hii. Watu ni masera tu, masera tu, masera tu, jamaa, masera tu. Mnapata ruzuku, mnapata misaada kutoka nje, mnakusanya mapato humo humo ndani ya chama, mnachangisha wanachama, mnazipiga nyinyi ndo mnatembea kwenye magari mazuri, lakini ni kelele tu, ni haongozi vizuri, haongozi inafika mara watu tu ni wanaacha kazi, ni kusikiza tu, kusikiza. Ni kweli ni swala la kisheria, ni la kisheria mikutano kufanyika, lakini inatija kiasi gani? Hapo panahitaji busara, hapo panahitaji hekima, panahitaji utu. Nani unayefuata sheria? Nani unayefuata sheria? Nani unayefuata sheria? Nani? Nani? Kuna sheria inayoitwa matusi ni lugha za kuudhi. Nani asiyemuudhi mwingine? Nani unayefuata? Nani utaongea maneno ambayo yatafurahisha watu wote? Ni nani anayefuata sheria? Muna uongo. Chama gani cha siasa utaendesha mambo kwa ukweli full time? Siasa ni hila na uongo. Siasa inaendeshwa na hila na uongo, makubaliano ambayo ndani hujakubali, makubaliano ya wengi wape. Nani unafuata sheria? Uzinzi, uasherati. Chama gani ambacho nyie waume za watu wamtembei na wanawake wengine huko barabarani? Chama gani? Chama gani? Chama gani? Vipi ambavyo sio sheria? Kwani uasherati ndo sio sheria? Nyie ndo sio sheria, ndo sio sheria nchi. Nchi imeruhusu uasherati, mtu kama na mke aende akatembea na mwanaume mwingine, kijana awe na wanawake watano sita anatembea nao barabarani. Nchi imeruhusu, ni sheria, sheria imeruhusu hayo. Mbona ya kwenu ndo hamsemi? Haya, kuna vitu ambavyo nachojua kwamba siasa ni mchezo mchafu, ni kwamba kuna watu ambao mnahisi lazima mtakuja kupenya kwa kusaulisha watu, lakini saulisheni watu. Magufuli mwacheni, tulimlinda akiwa hai, tutamlinda akiwa amekufa. Alikokuwa anatupeleka kulikuwa salama zaidi, kulikuwa salama sana sana. Ni kweli tulikwama mengi, wengi. Mimi ndo mtu niliyekuwa kwenye hatari kubwa, na nahisi Magufuli alikuwa hanijui, na kama alikuwa ananijua alikuwa ananichukia. Hayo ndo najua, hayo ndo nayojua. Acha ile nyingine, ile nyingine ilikuwa ni biti tu kufunika kwa mwanaharamu apite, Magufuli si nimempigia, si nimwandikia ujumbe, si na namba yake niko na, acha ile. Mimi Magufuli najua alikuwa hanijui, kama alikuwa ananijua alikuwa ananichukia. Lakini ninachosema alikokuwa anatupeleka kulikuwa sawa. Wakati wa Magufuli mimi nilikwama karibu kila nilichokuwa najaribu kushughulika nacho, pana, haiwezekani, kiko kinyume cha sheria, pana, utakwama, ufiki, ila situkanwe. Sasa kuna watu inawezekana mtakuja kupenya penya. Nataka niwaambie mambo makuu mawili hatutayasahau juu yenu, mlio ndani ya sheria, mlio na utu, mlio na haki, hatutayasahau juu yenu, hatutayasahau juu yenu. Maamuzi na mpango wenu wa kufunga nyumba za ibada kwa sababu ya korona ya kipumbavu, korona feki, dili la wakubwa, Mnataja haki, mnataja haki na wakati mnapinga kuabudu nyie. Unaijua haki wewe bila Mungu wewe? Unajua haki bila ibada wewe? Na sijajua mpango wenu. Magufuli aliyewavua mibarakoa leo mnazunguka huku na kule, free country, yani nchi huru dhidi ya corona, mnazunguka huku na kule. Hiyo midomo ambayo ametoa barakoa ndo hiyo midomo ya kumtukania Magufuli. Magufuli kafa kwa ajili ya kupigania taifa lake, kafa kwa ajili ya taifa lake, kafa kwa ajili ya midomo yenu hiyo iwe huru, kafa kwa ajili ya midomo yenu hiyo iwe huru, iwe huru. Ndo midomo ya kumtukana Magufuli. Alijenga uwanja wa ndege Chato. Magufuli alikuwa na picha tarafa na kata iwe na hadhi ya mkoa. Tarafa na kata iwe na hadhi ya mkoa. Ilikuwa lazima aanzie kwenye mazingira ambayo ndiyo aliyopo, ili pawe rahisi kuonyesha mfano kwenye maeneo mengine. Maeneo gani ya kuyagusa? Maeneo gani ya kuyagusa? Nyie ambao ni wapambe wa korona, nyie wapambe wa korona, nyie wapambe wa korona, nyie ndo mna haki, nyie ndo mna haki. Wapambe wa ushoga, nasema ushoga ni faraga. Kuna dhambi gani ambayo haifanywi kwa siri? Dhambi gani ambayo haifanyi kwa siri? Wanaoiba wanaiba peupe, wanaozini wanazini peupe. Kitendo cha baada ya kusema tu kwamba sisi ni mawakala, sisi ni mawakala wa sera za magharibi, sisi tumetumwa kuiharibu nchi. Si nyie mliosema Magufuli michanga ile, michanga ile ni michanga tu, anaharibu uhusiano na nchi za mbali. Hamkuona thamani ya ile michanga mle, hamkuona madini kwenye ile michanga ile. Lakini sio nyie ambao tunaona tu kabisa mlikuwa wapiga debe wa sera za magharibi kupora nchi. Magufuli amedhibiti wanyama, tembo walikuwa wanauawa kila leo. Enzi ya Magufuli hatujasikia Magufuli wa kumtukana. Nyie wapambe wa ushoga, sema ushoga ni faragha, hatuwezi kuingilia faragha ya mtu. Wizi haufanyi kwa faragha, hatukemei wizi, hatukemei wizi, hatukemei umalaya. Kigugumizi kilikuwa ni kwa sababu waliowatuma wanataka waone ujasiri wa kwamba mtatetea masilahi yao. Walikuwa wanaona waone ujasiri. Mliivalia njuga korona, mkaja mkapiga mikelele nyie wenyewe. Hata sahau, hata sahau, hata sahau juu ya korona, hata sahau juu ya ushoga, lakini pia hatutasahau ya kwamba kuondoka na kufa kwa Magufuli, mnazo taarifa za tofauti na taarifa tulizopewa. Hamjachukuliwa hatua yoyote, lakini tunayo moyoni, tunayo moyoni. Sisi tumeambiwa Magufuli amekufa tarehe 17 kwa ugonjwa wa moyo. Nyie mlitoa taarifa ya kwanza, ya mwisho imesema alikufa wiki moja kabla. Tunayo moyoni. Uko wakati serikali itatusaidia. Serikali ndo ya ukweli, alikufa tarehe 17 au nyie ndo wa ukweli? Iko siku serikali itatusaidia. Tunayo moyoni. Magufuli alikuwa ni zaidi ya baba, alikuwa ni zaidi ya baba. Tumewahi kufiwa na watu wa aina mbalimbali, tumewahi kufiwa na watu wa aina mbalimbali, ndugu zetu. Wengi wetu tuliumia, tuliumia kuliko tulivyowahi kufiwa na ndugu zetu. Sasa msidhani nyie mna information, mna information, na uzuri ni waropokaji kweli, na mnaishi ndo ujasiri.
Nyie mna information, mlisema kabla ya wiki mbili hivi kwamba tuna taarifa muhimu sana, wiki lijalo litakuwa muhimu sana kwa taifa, na baadaye mkasema alikufa wiki moja kabla. Hizo taarifa za ndani tunajua kuna wakati serikali itatusaidia, lakini yule mtu ambaye tulikuwa najua alikuwa anatupeleka Kanaani amekufa kwenye kifo ambacho nyie wenyewe mmetuongezea utata, alafu tusikie anatukanwa na kuchafuliwa. Hapana, tusimame twende mbele. Wala kwa wengine sisi kama mimi nisingetamani ameshakufa, tulishindwa kumlinda tunavyoweza kulinda, wenye kulinda kwa maneno tulilinda. Magufuli ameshakufa, ameshakufa, yani haijalishi ni njia gani, ameshakufa. Mimi binafsi nisingetamani njia ya kwamba nifarijike tuue wengine. Hapana. Alikufa Yesu pasipo hatia. Bado duniani kulibaki kutafutwa maridhiano, kulibaki kutafuta njia bora, lakini shida ilikuwa ni kutukana Yesu. Alikuwa pumbavu, alikuwa muhuni, alikuwa tapeli. Hiyo hapana, hiyo hapana. Kwa tumwache yule, tumwache. Tafsiri nyingi ya mema, lakini tumtaje kama shujaa, tumtaje kama shujaa. Alibeba mema mengi kuliko machache mabaya ambayo watendaji wake kwa interesti zao walikuwa wanaumiza watu. Wala kuwa Magufuli. Magufuli katafuta njia ngapi kutoa watu magerezani waliokuwa wanaonewa? Hakuwa Magufuli. Tutafute njia ya kuwadhibiti watendaji, watafsiri sheria ilivyolenga, sio sheria kuzuia, kudhuru, kuumiza wanaotaka kufanya vizuri zaidi. Namaliza kwa kusema mimi sipo duniani kujenga dini ya kikosi kazi cha Injili. Nipo duniani kujaribu kuukomboa ulimwengu na kutafsiri utu wa mwanadamu. Ndio maana siwezi nikazungumzia mambo yanayozunguka dini yangu, nazungumza mambo yanayomzunguka mwanadamu. Nazungumza mambo yanayoweza kumrudisha mwanadamu kwenye utu na asili yake ya utu. Najua ni kazi ya hatari, ni kazi inayovuka viwango vya mazoea ya mhubiri anatakiwa afanye nini, lakini ndio mapatano yangu na Mungu aliyenirudisha tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2000. Ndio mapatano. Otherwise mimi ni kaburi, nishakufa kitambo. Kufungwa, kuuawa, kutekwa. Wakati huu tumeshafanyapo na vya maana duniani. Ilikuwa hasara kule nyuma, lakini hapa tumeshafanya vya maana vingi, tumeokoa wengi, tumetetea wengi, tumeponya wengi, tumerahisisha maisha ya wengi. Huku hata tukiondoka, bwana wengine tunasema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa wapate kupumzika baada ya taabu zao. Hiyo ndio na Magufuli ni sawa tu, alibeba mzigo mzito sana na alizungukwa na watu ambao wao kwao sheria, sababu ukicheza kwenye sheria ni rahisi sana kutumbukia huko kwingine, kuchokonoa chokonoa vitu, kuibaiba, kupatapata vitu unavyovitaka wewe, kuumiza wengine. Sheria kwa kipande kikubwa, anayeweza kusimama tu kabisa kwenye sheria kama ilivyo ni mtu mwenye kusudi baya juu ya utu. Nenda hata kwa hakimu mwenye utu, akifika mahala anasema pata neni, kweli ana makosa, msamehe. Sheria inataka mambo yawe hivi, lakini unajua huyu ana utu, ambaye ndo kapewa kabisa kazi ya kutafsiri sheria. Mwenye utu kabisa ana mazingira ambayo anasema Ili kwa nini lisiishe? Kwa nini lisimalizwe? Ni kweli amekosea, mbona kila naonyesha toba? Mbona inaonekana ilikuwa bahati mbaya? Mbona inaonekana hakukusudia? Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani, anasema itengenezeni njia Bwana, yanyosheni mapito yake. Maranatha,